Bwana Yesu, najiungamanisha na madhabahu hii.
Ee Bwana Yesu, najiungamanisha na madhabahu hii.
Nisikie siku ya leo, nifundishe Jehova, niinue tena Jehova,
Nisikie siku ya leo, nifundishe Jehova, niinue tena Jehova,
nibariki tena Jehova, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
nibariki tena Jehova, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Fungua masikio yangu, fungua macho yangu, nipate kuona kama unavyoona, katika jina la Yesu.
Fungua masikio yangu, fungua macho yangu, nipate kuona kama unavyoona, katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Chapia Yesu makofi yako. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Wangapi wana amani siku ya leo?
Amen.
Mahali ulipo mshangilie Bwana Yesu tena na tena na tena. Haleluya, haleluya. Basi ni wakati mwingine unaweza ukakaa kwenye kiti chako cha ushindi. Wakati mwingine ambao ninakwenda kusema na wewe yale maneno ambayo Mungu amenipa niseme na wewe siku ya leo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nataka niseme maneno machache kuhusiana na mahusiano na Mungu, mahusiano na Roho Mtakatifu, mahusiano katika maisha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mahusiano kati ya mtu na mtu yanajengwaje na yanakuwa vipi, na unaweza ukafanikiwa vipi katika mahusiano yako? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naweza nikasema mahusiano ni mawasiliano. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mahusiano ni nini? Mawasiliano. Mahusiano ni nini?
Ni mahusiano.
Ya mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yako mahusiano ya namna mbalimbali. Yako mahusiano ya watu kwa watu. Yako mahusiano kati ya mume na mke. Yako mahusiano kati ya mfanyakazi na mfanyakazi. Yako mahusiano kati ya nchi na nchi. Mahusiano kati ya ukoo na ukoo. Na maana halisi ya mahusiano ni njia ambayo watu wawili au wengi au vitu ambavyo vimeunganishwa pamoja. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuunganishwa pamoja, kuwa connected. Hiyo ndio maana ya nini? Ya mahusiano. Mahusiano ni kuwa connected. Mahusiano ni kuwa nini?
Connected.
Connected. Mahusiano ni kati ya mawasiliano kati ya mtu na mtu. Ukisoma Biblia kitabu cha Mwanzo, Biblia inasema Mungu alikuwa akienda kwa Adamu na wakiongea kila mara. Ni kwa sababu walikuwa na mahusiano mazuri. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo yako mahusiano mazuri na mahusiano mabaya. Mahusiano mazuri yanatambulishwa na mawasiliano ya mara kwa mara. Mahusiano mabaya ni yale yalikuwa ina maana yalianza kwa mahusiano mazuri yakavunjika, mawasiliano yakaharibika. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mtu unayewasiliana naye mara kwa mara, maana yake uko connected naye. Mtu unayezungumza naye mara kwa mara bila kujua au unajua, uko connected naye. Mtu ambaye unajua habari zake sana, uko connected naye.
Nine.
Mtu ambaye unafahamu na kufuatilia mara kwa mara information zake, unakuwa connected naye. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu alikuwa na mahusiano mazuri na mwanadamu, na kila mara alikuwa akienda kuzungumza na Adamu katika bustani ya Edeni, na alikuwa akizungumza naye kwa kuwasiliana. Kila mara alimtembelea, walizungumza kwa sababu walikuwa na mahusiano mazuri. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Na ni Adamu yule yule ambaye Mungu alisema naye kwa wazi. Lakini shetani akaona wivu kwa sababu Ibilisi alikuwa na mahusiano mazuri na Mungu kabla. Lakini kwa sababu ya kiburi akataka kumpindua Mungu, akataka kumlingana Mungu, Mungu akamtupa katika dunia. Haleluya.
Amina.
Lakini mahusiano ya shetani na Mungu kabla akiitwa Lucifer yalikuwa ni mazuri sana. Alikuwa ni kiongozi, anafundisha, anaongoza malaika wengine kuimba na kusifu. Alikuwa na kibali mbele za Mungu akiwa ni Lucifer. Lakini kwa sababu ya kutaka madaraka na kutaka kumlingana Mungu, akataka kukaa mahali Mungu anakaa. Dhambi ambayo inaua mahusiano moja kwa moja ni dhambi ya kumlingana Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Dhambi inayoua mahusiano moja kwa moja, hakuna nguvu yoyote hata ya neema inayoweza kupita mahali hapo, ni dhambi ya kumlingana nani?
Mungu
Mungu. Mahusiano ya Mungu na Adamu yalikuwa ni mazuri sana, lakini shetani kwa sababu aliua mahusiano yake na Mungu, yeye mwenyewe alikata mawasiliano na Mungu kwa kutaka kuchukua nafasi ya Mungu, asimame yeye kama Mungu. Mungu akamtupa na malaika zake, wakaenda akawatupa duniani. Ndio tunawaita malaika wa giza. Kwa hiyo wako malaika wa nuru na malaika wa giza au malaika waasi. Na ndio definition ya dhambi inaanza hapo, inasema dhambi ni nini? Ni uasi.
ni
Yaani dhambi ni nini? Ni uasi, kuvunja mahusiano na Mungu, hiyo ni dhambi.
wasi.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo shetani alipovunja mahusiano na Mungu akatupwa, hapakuwa na mahusiano mazuri, hapakuwa na mawasiliano mazuri tena. Haleluya.
Amen.
Na Mungu baada ya kuona hivyo akatengeneza mbadala. Mbadala wake akamtengeneza mwanadamu ambaye ni Adamu na Hawa. Alipomuumba Adamu akatengeneza fellowship, ibada, mawasiliano ya mara kwa mara. Mtu unayempenda utawasiliana naye mara kwa mara, na kipimo cha upendo asilimia kubwa ni mawasiliano. Ukiona mtu unampenda na mtu huyo hamwasiliani, ujue kwamba mahusiano yanakufa. Haleluya. Haleluya. Ukiona mtu unapendwa na mawasiliano yamekata, hiyo ni indicator kwamba mahusiano yanakufa. Haleluya.
Amen.
Kama ni message mlikuwa mnatumiana mara kwa mara, unashangaa message zinapungua mpaka zinapotea, mpaka mtu anakuwa busy, kila siku yuko busy. Kwenye upendo hakuna ubize, si ndio?
Amen.
Mtu anayekupenda atatengeneza muda, atakuwa na muda. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kama una mahusiano mazuri na mtu, kama una mawasiliano mazuri na mtu, upendo wako unaimarika kwa mawasiliano ya mara kwa mara. Mtu anayekupenda hata awe busy namna gani, atakutumia message, atakupigia simu, atatafuta muda wa kukutembelea, kukuona. Hata awe mbali, atafunga safari kukutembelea kwa sababu anakupenda. Haleluya.
Amen.
Lakini mtu ambaye upendo unapotea au unapoa, utaanza kutambua kwa mawasiliano. Kama ilikuwa ni message, unapata mara moja kwa wiki, baadaye mara moja kwa mwezi, baadaye mara moja kwa mwaka, na baadaye atakwambia niko busy sana, nimetingwa na shughuli nyingi sana, sina muda wa kuongea na wewe kwa saa hii. Sio kweli. Ni kwamba level ya upendo imefanya nini?
Imepungua.
Imepungua. Anayekupenda atatafuta muda wa kuwasiliana na wewe. Anayekupenda atatenga muda wa kuongea na wewe. Anayekupenda atahakikisha amesikia sauti yako. Haleluya.
Amen.
Mungu alimpenda Adamu, na ndio maana alikuwa anawasiliana naye mara kwa mara, anazungumza naye. Shetani akaona wivu, Akaona haya mahusiano ni mazuri, kama vile watu wanavyoona wivu wakikuona unapita. Kuna msemo watu walikuwa wanasema mtaachana, yaani wakiwaona mko wawili mnapendana na mnatembea kwenye mitaa, mnatembea kama ndege wawili wanaopendana, utawasikia watu wanasema mtaachana tu, wakiwa wanamaanisha kwamba ni swala la muda, hayo mapenzi yatakufa, kwa sababu wengi hawapendi kuona watu wakikaa pamoja. Na hiyo ni tabia ya shetani ambayo inaua mahusiano. Na shetani kwa wivu wa kuona mawasiliano yake na Mungu, Adamu ana mawasiliano mazuri na Mungu, akaona wanavyozidi kuwa connected, maana yake huyu bwana, huyu Adamu anakuwa na mamlaka sana, anakuwa na upendeleo sana, anapendelewa sana na Mungu. Akataka auwe mahusiano yake na Mungu. Na namna ya kuyaua mahusiano yake na Mungu yalikuwa ni kwenye kuua mawasiliano.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kwa sababu Mungu, nitasema haya na utajua kwa nini nasema haya. Mungu alimuumba Adamu. Alipomuumba Adamu, baada ya kumuumba Adamu akafurahi. Mungu akamwambia Adamu, hebu waite majina wa wanyama. Adamu akawaita majina wanyama wote. Alipomaliza Adamu akabaki bado ana upweke. Mungu alitegemea baada ya kuona wanyama wote angejihisi yuko na fellowship, yuko connected na wale wanyama, angewasiliana nao wale wanyama, kwa sababu Mungu anapenda fellowship, anapenda mawasiliano. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akaangalia akaona Adamu bado hajaridhika, kwa sababu kama nataka nikwambie leo, haukuwa mpango wa Mungu mwanamke awepo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ulikuwa ni mpango wa Adamu ndio uliomfanya mwanamke awepo. Amen.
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 Mungu alipomuumba Adamu akamwangalia akaona hajaridhika, basi akatengeneza kitu kingine ambacho kilikuwa ni mwanamke. Na baada ya kumuumba mwanamke akasubiri feedback ya nani? Ya Adamu. Haleluya.
Amen.
Kama alivyompitisha kwa wanyama, akasubiri feedback yake, akaona kwamba hii feedback ni kama hajaridhika. Kwa hiyo Mungu alipomuumba Adamu akamuonesha, akamuumba mke, akamuonesha huyu ndio mke wako. Akasubiri Adamu aseme. Adamu akasema, naam, huyu ni mfupa katika mfupa wangu na nyama katika nyama yangu. Adamu aliporidhika, Mungu hakuendelea kuumba, akamalizia pale pale. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndipo mwanamke akaumbwa. Kwa hiyo pakawa na fellowship kati ya Adamu na nani? Na Hawa. Haleluya.
Amina.
Mara nyingi kwenye mawasiliano mtu akienda mahali, cha kwanza mtu akikupigia na kuambia uko wapi, si ndio? Si ndio?
Ndio.
Sasa Adamu mawasiliano yake na Hawa yalikuwa ni hafifu, kwa sababu hakujua Hawa yuko wapi, hakumuuliza anaenda wapi, wala hakuwa na habari kwamba majukumu ya kuwa na mamlaka ya eneo lile yalikuwa chini ya Adamu, sio chini ya Hawa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aliyepewa mamlaka katika dunia ya kutawala alikuwa ni Adamu. Amen.
Amen.
Amina. Kwa sababu Adamu alipewa haya majukumu, ilikuwa ni jukumu lake kumlinda Hawa.
Amina.
Tuko pamoja wana wa Mungu?
Amina.
Kwa sababu aliyepewa majukumu alikuwa ni Adamu. Kwa hiyo majukumu katika mahusiano, mwanaume ndiye anayewajibika kwa mwanamke.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ndio maana Biblia inasema mwanamume na ampende mke, mke na atii.
Amen.
Anayewajibika katika mahusiano ni mwanaume.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Wala sio mwanamke.
Amen.
Ni jukumu la mwanaume kuilisha familia. Haleluya. Ni jukumu la mwanaume kupeleka watoto shule.
Amen. Amen.
Haleluya. Ni jukumu la mwanaume kumvisha mwanamke.
Amen. Amen.
Sijui unanielewa?
Amina.
Ni jukumu la mwanaume kuleta chakula mezani.
Amen.
Ni jukumu la mwanaume kumlinda mwanamke mahali popote.
Amen.
Amina.
Amina.
Ukikuta mara nyingi wanawake wenye magari, gari likiharibika, cha kwanza anampigia mme wake, utafikiri mme wake ndio fundi makenika.
Anamwambia gari limeharibika bwana, niko hapa, gari limefanya nini?
Limeharibika.
Hampigii fundi, anampigia mwanaume, kwa sababu majukumu ya ulinzi yako kwa mwanaume.
Amen.
Sijui kama unanielewa.
Amen.
Nina wanaume katika kanisa hili. Haleluya.
Amen.
Majukumu ya kumlisha na kumtunza mwanamke na kusimama na kutawala yako kwa mwanaume.
Amen.
Na kwa sababu shetani alijua mwenye majukumu ni Adamu na anawajibika Adamu, hakwenda kwa Adamu, akaenda kwa Hawa, kwa sababu Hawa alikuwa hawajibiki. Sijui unanielewa?
Amen.
Sijui unanielewa?
Amen.
Na ndio maana ile transaction ya dhambi haikukamilika mpaka Hawa alipoenda kwa Adamu akamwambia Adamu, hivi tukila tutakuwa sawa na Mungu. Halo?
Yeah.
Kwa hiyo dhambi walioitenda Adamu na Hawa ni dhambi ya kumlingana nani? Mungu. Sijui kama unanielewa mwana wa Mungu.
Amen.
Ndiyo dhambi initially shetani aliitenda, na baada ya kuitenda dhambi hiyo shetani akaenda kuua mahusiano ya Adamu na nani? Na Mungu. Na aliyauaje haya mahusiano? Akamwambia Hawa, ati ukila katika mti huu utakuwa mmojawapo na Mungu. Yaani wewe na Mungu mtafanana, wewe na Mungu mtalingana. Halo?
Amen.
Ninarudia tena, dhambi ambayo haina msamaha ni dhambi ya kumlingana Mungu. Amen.
Amen.
Ukikombolewa na Yesu, ziko dhambi za aina mbili ambazo zinakata moja kwa moja mahusiano yako na Mungu. Dhambi ya kwanza ni kumkufuru Roho Mtakatifu.
Amina.
Dhambi ya pili inayokata mahusiano yako na Mungu ni ya kumlingana Mungu. Yaani wewe kusema unalingana na Mungu. Yaani bila wewe hakuna jambo lingefanyika. Hakuna. Hakuna mtu yoyote anaweza kutenda muujiza katika hii dunia. Hayupo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna mtu yoyote ambaye karama ni za kwake alijinunulia. Hapana. Tumepewa karama bure, tunatoa hizo karama bure. Mwenye kuponya ni Mungu kupitia sisi kama wajumbe tu, na haibadilishi na kuondoa nafasi ya Mungu juu ya maisha yetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pale unapochukua nafasi ya Mungu, maana yake umekata mawasiliano yako na Mungu.
Amen.
Ndiposa lile nakuja lile andiko linasema siku ile ya mwisho anasema kwamba nitawakataa. Haleluya.
Amina.
Watu watakuja watasema tulitoa pepo kwa jina lako, tuliwaponya wagonjwa kwa jina lako. Atasema ondokeni siwatambui, kwa sababu wamechukua nafasi ya nani? Ya Mungu. Unapochukua nafasi ya Mungu, mawasiliano na mahusiano yanakatika moja kwa moja. Maana yake hautakuwa na mahusiano ya milele ambayo yalikuwepo initially.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ina maana Adamu kwa shetani kwa kujua akamshawishi Hawa. Na alichomshawishi Hawa ilikuwa ni kutamani kufanana na Mungu. Amina. Amina.
Amen.
Akaenda Hawa baada ya kutamani kufanana na Mungu akamwambia Adamu, kumbe sisi huyu Mungu anayekuja kuongea na sisi, kumbe tunaweza kufanana naye, kumbe tunaweza kulingana naye. Adamu kitendo cha kutafakari na kuona kwamba anaweza akalingana na Mungu akawa amekosea. Huo ukawa ni uasi. Amina.
Amen.
Mara nyingi unasikia nchi nyingi, mfano nchi za Kongo, watu wanapigana, unasikia waasi. Maana ya waasi, wanaoitwa waasi ni kwamba wanataka kile kiti cha uongozi, si ndio?
Amen.
Kwa hiyo wanataka utawala ule uwe chini yao. Kwa hiyo wanaenda kinyume na utawala uliopo, ndio wanaitwa nini? Waasi. Na dhambi maana yake ni nini? Ni uasi.
Ni wazi.
Maana yake hawa kina Adamu na Hawa wakaasi utawala wa Mungu, wakataka wawe kama nani? Kama Mungu.
Mungu.
Ndio maana baada ya kukosea Adamu, baada ya kukosea, ina maana uasi ukakamilika. Kama Hawa angekosea peke yake, pengine hiyo dhambi isingeingia, kwa sababu mwenye majukumu aliyepewa majukumu alikuwa ni nani? Ni Adamu. Ndio maana Mungu anakuja akijua kwamba Hawa amekosea wa kwanza, anaanza kumuuliza nani? Adamu. Anapomuuliza Adamu, Adamu uko wapi? Umejificha. Mahusiano huwa yalipokatika, ina maana hata ule uwepo wa Mungu ukawa Adamu hawezi kuustahimili. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Hakuweza kustahimili uwepo wa Mungu, ndio maana alijificha. Mungu anaanza anamuuliza Adamu, hamuulizi Hawa.
Anamuuliza Adamu, Adamu, imekuwaje? Mbona umejificha? Anasema sio mimi, ni huyu mwanamke uliyenipa. Maana yake ni kitendo cha mwanaume kukimbia majukumu yake. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Anakataa majukumu yake, anaulizwa na Mungu, yeye anasema hapana, sio mimi, ni huyu mwanamke uliyenipa. Lakini Mungu anaanza kumuuliza Adamu kwa sababu mwenye majukumu ya kuitunza ile bustani alikuwa ni Adamu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo shetani akaua mahusiano kati ya Adamu na Mungu, akaua mahusiano kati ya mwanadamu na nani? Na Mungu. Lakini Mungu anasema huyu amekuwa kama sisi, lakini sio kwamba amemfanana Mungu kwa tabia zote. Tabia mojawapo ya Mungu akawa ameipata nani? Adamu, ya kujua mema na mabaya, lakini akumfanana kwa tabia zote. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini mahusiano yakawa yamekatika milele. Ndio maana Mungu akaweka mahusiano, uadui milele kati ya mwili na nani? Na Mungu. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Jambo jema ni kwamba Mungu hakuweka uadui katika roho. Ndio maana wakati ule shetani anamfuata Mungu, anamwambia Mungu, Mungu anamuuliza ulikuwa wapi? Nilikuwa na zurura zurura tu huko, nazunguka zunguka tu huko, niko na zurura zurura. Akasema okay, umemuona Ayubu? Akasema nimemuona. Akasema si umemlinda Bwana wewe? Kila nikitaka mimi kufanya mambo yangu nashangaa tu umemwekea ulinzi. Mungu akasema okay, mimi namwamini Ayubu, ananipenda sana. Mahusiano yake na mimi ni mazuri sana, hata iweje hawezi kuniacha. Akawa anamtambia nani? Shetani. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Akawa anamwambia shetani, hata ingekuwaje huyu Ayubu hawezi kuniacha. Shetani akasema we nipe nafasi, we nipe nafasi. Mungu akasema nenda kamguse, lakini usiguse nini? Roho yake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa bado ana makusudi na roho ya mwanadamu, ndio maana hakuihukumu. Amen.
Amen.
Mwili ulihukumiwa milele, ndio maana ile hali ya kufa mpaka leo wanadamu wote wanakufa. Hata umeokoka hujaokoka, unamjua Kristo umjui, ikifika umri utakufa tu.
Amen.
Kwa sababu katika dhambi ambayo haina neema ni dhambi ya kumlingana nani?
Mungu.
Mungu. Hakuna msamaha katika dhambi hiyo.
Amina.
Na watu watakatifu wengi na wachungaji wengi wanaomhubiri Kristo watamkosea Mungu pale watakapomlingana nani? Mungu.
Mungu.
Kumlingana Mungu, Mungu anajitambulisha, anasema, anamwambia Musa, nenda kwa Farao ukawe Mungu kwa nani? Kwa Farao. Musa anasema niwaambieje? Niwaambieje? Watajuaje kwamba umenituma? Anasema mimi. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anajitambulisha kama nani?
Amen.
Mimi. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ukiona mtu anasema bila mimi usingefanikiwa, wow, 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 wow. La, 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 la. Maana yake aliyekufanikisha ni Mungu wala sio wewe. Maana yake bila Mungu nisingefika mahali nimefika. Bila Mungu nisingekuwa na kibali nilichonacho.
Amen. Amen.
Bila Mungu hii biashara nisingefikia mahali hapa.
Amen.
Maana yake unampa nafasi Mungu katika maisha yako, unaua umimi. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema unapotaka kunifuata jikane nafsi yako. Maana ya kujikana nafsi sio kubeba mizigo. Maana Mungu anasema mizigo yangu ni nini?
Laini.
Mwepesi, na nira yangu ni nini? Laini. Lakini anaposema kujikana ni kuondoa umimi. Haleluya.
Amen.
Wanadamu wana nini? Wana umimi. Nenda Uswahilini, mtu akikusaidia atakutangaza, si ndio? Yaani ukija unamwona yule mama, nimemsaidia mimi yule. Asingekuwa pale alipo, mimi ndio nimemsaidia. Na wengine ukutana na watu wengine hasa akilewa ndio wanazungumza ya moyoni sana. Anakuambia huyu nimempa kazi mimi, ndio mimi nimemuunganishia. Bila mimi huyu asingekuwa na kazi. Bila nani? Bila mimi. Lakini kama sio Mungu mimi nisingekuwa hapa.
Amen.
Kama sio Mungu leo nisingekuwa ninaishi. Ni kwa neema ya Mungu leo ninahubiri.
Amen.
Ni kwa neema ya Mungu watu wanafunguliwa.
Amen.
Ni kwa neema ya Mungu watu wanaponywa.
Amen.
Ni kwa neema ya Mungu watu wanatolewa gizani.
Amen.
Ni kwa neema ya Mungu watu wanaponywa na mikasa yote na mikosi ya kila namna.
Amen. Amen.
Ni kwa neema ya Mungu mkono wangu unaleta uzima kwa watu.
Amen.
Ni kwa Kwa neema ya Mungu nikinyosha mkono napokea uzima.
Amen.
Ni kwa neema ya Mungu nikisema leo maisha yako yainuliwe, Mungu atakuinua sana.
Amen.
Kwa sababu Mungu amenipa neema hiyo na mimi ninamwakilisha yeye hapa duniani ili watu watambue ufalme wa Mungu hapa duniani.
Amen. Amen. Amen.
Kama balozi niliyetumwa na Mungu aliye hai, ninatangaza siku ya leo kila matatizo ulionayo yanafunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo shetani akaua mahusiano ya Adamu na nani? Na Mungu. Na Mungu akaulaani mwili. Ndio maana mwili unapigwa na magonjwa, mwili unapigwa na mateso, mwili unakufa, hata ungeokoka bado utakutana na kifo. Mwili unakutana na magonjwa, mwili unakutana na laana. Na anaposema tumekombolewa ni roho, kwa sababu ile roho haikuhukumiwa. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Ndio roho ambayo Mungu akaja kuikomboa isipotee kama mwili ulivyopotea.
Amina.
Yesu alipokuja duniani alikuja kukomboa roho yako ili uwe na uzima. Anamwambia Nikodemasi, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni nini? Ni roho.
Lord.
Ndio maana tunaitwa watoto wa Mungu kwa sababu roho zetu zimezaliwa na Mungu. Ndio maana sisi ni watoto wa Mungu.
Amen.
Ukizaliwa na Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu.
Amen.
Roho yako ikizaliwa na Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu.
Amen.
Tungemchapia Yesu makofi.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Adamu alipoua mahusiano, Mungu akamhukumu Adamu. Baada ya kumhukumu Adamu, akamhukumu na nani? Na Hawa. Akamwambia Adamu, kuanzia leo wewe utakula kwa shida, utahangaika. Na kweli wanaume wanahangaika, si ndio? Mpaka kuna wimbo siku hizi wanaimba wanasema, mwanaume tumeumbwa mateso, mateso, kuhangaika, si ndio? Wanaimba namna hiyo. Maana yake wanaume wanafanya nini? Wanahangaika. Na kuna picha mara nyingi zinapita kama meme, unakuta mtu amebeba gunia kubwa zito zito la mawe, analibeba analipeleka sehemu, alafu chini wameandika maandishi. Bebe anasema nakupigia simu yangu upokei, nitumie na ya kutolea. Maana yake mwanaume anahangaika, lakini mama anasubiri huku atumiwe na pesa ya kutolea, si ndio? Maana mwenye majukumu ya kuleta chakula mezani ni nani?
Amen.
Ni mwanaume. Haleluya.
Amen.
Ukiona nyumba yako mama analeta chakula kwenye nyumba, ujue kwamba hapo wewe mwanaume umekuwa mwanamke na mwanamke amekuwa mwanaume, maana ndiye analeta chakula. Akikukoromea na wewe kubali kukoromewa, kwa sababu umesahau majukumu yako kama mwanaume kuleta chakula mezani. Chapie Yesu makofi kama ni mwana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Wanawake wameumbwa kupendeza, kununuliwa vitu vizuri, kulishwa, kubebishwa, yani kupendwa kisawasawa.
Amen. Amen.
Amina.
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 Amen.
Ukiona mwanaume anatoka anaenda kutafuta chakula na mwanamke anatoka anaenda kutafuta chakula, jua ndoa hiyo kuna wanaume hawa wawili, mmoja ana jinsia ya kike, mwingine ana jinsia ya nini?
Wawili.
Ya kiume. Wote wanaleta chakula mezani. Hakuna wa kumkoromea mwenzake, hayupo. Huwezi kumkoromea mtu anayekuletea maziwa na asali ndani ya nyumba. Utaweza? Gari limeishiwa mafuta, afu kwa aibu unasema mke wangu hii, mke wangu hii. Hauna kadi yako hapo nikaswipe kidogo nikajazia mafuta ya gari langu. Bila aibu mwanaume. Wanaume wa nyumba hii Mungu awainue sana, mkamiliki na kuwa na fedha kwa jina la Yesu. Bahati mbaya sana dunia ya leo inawawezesha sana wanawake na baadaye wanaume wanakuwa wanyonge. Ndio maana unakuta vijana siku hizi wanalambalamba midomo. Wanaolamba midomo wanatakiwa kuwa wanawake, si ndio?
Sema baba.
Unakuta mwanaume analamba midomo. Unajua. Mwanaume mtafutaji analamba midomo. Mwanamke afanye nini? Wengine wanaweka na wanapaka kabisa zile nani za pinki. Kwa hiyo wanaume wanageuka polepole, wanakuwa wategemezi. Wanawake ndio wanaleta chakula, wanawake wanafanya biashara, wanawake ndio wanaleta chakula mezani. Alafu unashangaa mtu anakuja anakuambia, baba ombea ndoa yangu. Siombei ndoa yako, naombea maisha yako yainuliwe, uwe na fedha na umiliki, ukatawale kwenye nyumba yako.
Amen.
Utawala ni kuwa na fedha, utawala ni kuwa na sauti.
Amen. Amen.
Shangaa mwanaume ndani ana sauti kama ya kike, maana hawezi hata kukoromea. Hawezi, koromeo limelainika. Unakoromeaje? Sababu mke wangu hivi kuna chakula leo, kuna chakula leo. Chakula kipo. Una ujasiri.
Mamlaka kwenye nyumba yako, mamlaka hayapo, yamepotea. Na wanawake wengi wamewezeshwa leo, ndio maana wamekuwa na mamlaka, wana sauti, wanazungumza, wanaweza wakazungumza kwa sababu wamekuwa empowered. Kwa hiyo na kuempower wewe mwanaume wa leo, Mungu akupe nguvu na ukaweze kutawala kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wanalalamika kwenye nyumba, wanasema mimi mke wangu ana kiburi. Ana kiburi, anamwogopa bosi wake kuliko anavyokuogopa wewe. Hello?
Amen.
Bosi akipiga simu anatetemeka. Wewe ukipiga simu anasema hili kero kabisa, hili kera kera hili. Ana mute na namba yako. Mute. Hapokei. Lakini bosi akipiga anatetemeka, maana bosi ndio analinda chakula chake. Kwa hiyo wewe mwanaume ndani ya nyumba hujawa mwanaume. Kuna watu wana sauti kuliko wewe uliyeko ndani ya nyumba. Ni kwa sababu hujasimama kwa miguu yako. Na kuombea leo Mungu akuinue sana, ukatawale na kumiliki kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Adamu akapoteza umiliki wake kwa sababu alimruhusu mwanamke afanye maamuzi kwa niaba yake. Hello?
Amen.
Hello?
Amina.
Aliruhusu mtu mwingine afanye maamuzi kwa niaba yake.
Yake.
Alafu alipoambiwa na Mungu, kwa sababu akutaka kuwajibika, akamlaumu nani? Adamu. Kama wazazi wengi leo wanavyolaumu watoto wao. Kumsomesha mtoto wako huo ni uwajibikaji, wala sio zawadi. Hello?
Amen.
Kumnunulia nguo nzuri na kumvisha, huo ni uwajibikaji, wala sio zawadi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu jambo la kwanza la msingi, baba kwenye nyumba lazima walishe watoto wako.
Amen.
Hello?
Amina.
Jambo lingine, lazima uwavishe, lazima waletee chakula, wapeleke shule nzuri. Sio unaenda unajigamba, oh, unajua mimi watoto wangu nimewapeleka Marekani. Umewapeleka Marekani, ndio jukumu lako la kuwapeleka Marekani, sio swala la kujigamba, ni uwajibikaji. Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Ungesema hivi, katika mali nilizopata, katika vitu nilivyokusanya, nimekutengenezea mwanangu ili atakapomaliza kazi, amesoma, amemaliza, amefanya nini, nusu ya mali nilizonazo namwachia aendeleze utajiri. Mali nilikoishia aanzie hapo na kwenda mbele. Haleluya.
Amen.
Sasa kuna wababa ni wabinafsi kufa. Haleluya.
Amina.
Anakuambia unajua mimi nilisoma shule, wakati nasoma nilikuwa ninakwenda shule mbali, napigwa na umande, natembea mbali sana. Kwa hiyo anaona nongwa kuona mtoto wake anapanda gari anapelekwa shule kutoka hapa na pale. Anaona ni shida kwa sababu ya ubinafsi. Hapana, pale ulikoishia wewe unatakiwa mwanao aanzie pale aende mbele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio kwamba wewe umehangaika leo, umefika hatua fulani, unataka mwanao aanze tena hatua moja, ahangaike afike hatua fulani. Huo ni ubinafsi. Hello?
Amen.
Hello?
Amina.
Mungu akuinue sana, akupe vitu vya kufanya urithi kwa watoto wako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Biblia inamzungumza Daudi. Daudi alitaka kumjengea Mungu hekalu. Alipotaka kumjengea Mungu hekalu, akaandaa vitu vingi. Alipoandaa vitu vingi, Mungu akamzuia, akasema hutanijengea hekalu sababu umemwaga damu nyingi sana. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Baada ya kumwambia namna hiyo, yule Daudi akamgeukia mwanaye Sulemani, akamwambia uwe na akili sana na busara. Unaona, anampa mwendelezo. Na anasema nimekutafutia mali nyingi, nimekuwekea, nimekutafutia vitu vya kujengea hekalu, nimekukusanyia. Kwa hiyo Sulemani hakuwa bilionea, hakuwa tajiri tu kutoka kwenye upepo. Hapana, aliandaliwa na Daudi. Daudi alimwandaa akamwambia uwe na akili na busara.
Amen.
Alipokutana na Mungu Sulemani, Mungu anamwambia nikupe nini? Anamwambia nipe hekima.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Maana alifundishwa na Daudi. Daudi alimwandalia vitu, alimwandalia mali za kuanzia. Biblia inasema Sulemani alikuwa ni bilionea, alikuwa ni tajiri kuliko matajiri wa wafalme wote wa dunia hii. Haleluya.
Amen.
Lakini kuna mtu alimwandaa. Waandae watoto wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Wakawe mabilionea kwa jina la Yesu.
Amen.
Wakafanikiwe kwa jina la Yesu. Na kuombea na wewe ufanikiwe kwa jina la Yesu.
Amina.
Na kizazi chako na kinachofuata kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ukoo uanzie kwenye jina lako.
Amen.
Amina.
Amen.
Acha kulaumu eti baba hakunipa hela, hakunipa mali, hakunisomesha. Haijalishi umeanza vipi. Swala inajalisha unamaliza vipi safari yako. Na utamaliza vizuri kwa jina la Yesu.
Amen.
Na utafanikiwa sana kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ninakuombea Mungu akubariki sana, akuinue na kujaze vingi kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima ufanikiwe ukiwa ndani ya Mungu.
Amina.
Anasema nitakubariki unakotoka, nitakubariki mashambani, nitakubariki wapi? Mjini. Maana yake mashambani atakubariki kwa mifugo, mjini atakubariki kwa nini? Fedha na majumba.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mahusiano yalipokufa ya Adamu na Hawa, Mungu hakuwa na mahusiano mazuri tena na mwanadamu. Pakawepo struggle. Ndio maana ukiona unahangaika ni kwa sababu mahusiano yako na Mungu haijakaa sawa na hujatumia hekima.
Amina.
Matatizo mengi yanatokana na maamuzi tunayoyafanya kila siku. Usipotumia hekima, wisdom in your life, if you don't use your wisdom clearly na critically, usipotumia hekima kwenye maisha yako, matatizo mengi yatakupata ni kwa sababu umekataa kutumia akili. Umekataa kutumia nini?
Akili.
Ndio maana Biblia kwenye mahusiano inapomzungumzia mume na mke inasema mwanaume aishi na mwanamke kwa nini?
Kwa akili.
Kwa nini? Sio maombi, ni nini?
Akili. Kwa akili.
Kwa hiyo mwanaume anatakiwa kuwa na akili sana kuliko mwanamke. Bahati mbaya unakuta nyumba nyingi mwanamke ana akili sana kuliko nani?
Mwanaume.
Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Manake tumia hekima, tumia akili, tumia akili ipasavyo. Ukiona matatizo mengi yanatokea ni kwa sababu wanaume wengi wamekataa kutumia akili zao. Tuko pamoja?
Amen.
Biblia inasema mambo mawili. Mwanaume ampende nani?
Mwanamke.
Ndio unajenga mahusiano mazuri, si ndio? Mwanamke amtii nani?
Mwanaume.
Haleluya. Lakini upendo unaanzia kwa nani? Kwa mwanaume, kwa sababu mwanamke huwa anarudisha mara mbili ya kile unachomfanyia.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukimfanyia ubaya anakurejeshea ubaya, ukimfanyia wema anarudishia nini?
Wema.
Wema maradufu. Kwa hiyo upendo unaanza kwa mwanaume. Ndio maana hata kwa Mungu anasema Mungu aliupenda ulimwengu. Yeye ndiye alianza kupenda nini? Ulimwengu.
Ulimwengu.
Akamtoa mwanae wa pekee ili kila amwaminie asipotee, ili awe na nini? Na uzima wa milele.
Amen.
Upendo ulianza na Mungu. Upendo unaanza na mwanaume, alafu mwanamke anafuatia. Ndio maana Mungu anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii watafanya nini?
Amen.
Wataniona.
Wataniona.
Kama Mungu amekupenda, rejesha upendo kwa Mungu aliye hai na maisha yako yatakuwa na kibali.
Amen.
Mpende Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote na kwa nguvu zako zote.
Amen. Zote.
Anaposema mpende Mungu kwa moyo wako wote, maana yake moyo wako wote mtafakari Mungu. Haleluya.
Amina.
Kwa nguvu zako, maana yake kwa pesa yako, kwa mali zako. Huwezi ukampenda Mungu kwa maneno, unampenda pia kwa vitu ulivyo navyo.
Amen.
Unasema nakupenda Mungu, lakini kwa hivi ulivyonipa ninakupatia wewe Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hana anajibiwa maombi yake na Mungu baada ya kutengeneza agano na Mungu. Anasema Mungu, ukinipa mtoto, huyu mtoto namwachilia kwako, atakuwa ni dhabihu kwako. Mungu akajibu maombi ya Hana kwa sababu Hana alimpenda Mungu kwa moyo, kwa akili na kwa nguvu zake zote. Haleluya. Na kufundisha leo mahusiano na Mungu.
Amen.
Amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mahusiano yaliyoharibika yakavunja mawasiliano, yakawa ni madogo mawasiliano, na Adamu akapoteza ile nafasi ya umiliki. Lakini Mungu akamleta Yesu ili airudishe yale mamlaka yaliyopotea. Ndio maana Yesu anaitwa Adamu wangapi? Wa pili. Haleluya.
Amen.
Yeye ni Adamu wa pili kwa sababu alikuja kurestore nafasi ambayo Adamu amefanya nini? Ameipoteza. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mahusiano. Mahusiano ni mawasiliano. Na mtu unayewasiliana naye sana unaanza kumfahamu sana. Tuko pamoja?
Amina.
Kipindi cha michezo unachokitazama sana huwa kinaathiri namna yako. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Kile unachokifuatilia sana ndicho ambacho unakuwa mjuzi kwa hilo jambo. Tuko pamoja?
Amen.
Ukiona hawa mapilot utakuta wanafuatilia sana habari za ndege, wanachua habari za ndege, wanajua vitu vingi vinavyohusiana na ndege. Ndio maana ni wajuzi kwenye hayo mambo. Haleluya.
Ukimfuatilia sana Mungu, utajua siri za Mungu, utatembea na nguvu ya Mungu, utaona kibali cha Mungu kinaonekana juu ya maisha yako, kwa sababu Mungu atafunua siri zake. Unakuwa connected na Mungu. Connection inatokana na mawasiliano ya mara kwa mara.
Mara. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Vile unavyowasiliana na watu ndivyo unavyozidi kufahamu mambo yao.
Amina.
Amina.
Amen.
Ukiwa mwanasiasa lazima utajua leo rais wetu yuko wapi, ameenda kufanya ziara wapi, anakutana na nani, kwa sababu ni kitu ambacho unafuatilia sana, si ndio? Lakini ukiwa pia mfanyabiashara utajua tu biashara nzuri iko wapi, biashara gani inafanyika wapi, wapi wana supply vitu gani, wapi kuna wateja, maana ni vitu vya ambavyo uko so interested.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Kile ambacho uko so interested, kile ambacho unawasiliana nacho mara kwa mara, unakuwa connected, unafanana nacho. Hallelujah.
Amen.
Ukimfuatilia Mungu sana, utakuwa connected na Mungu sana. Utayajua mapenzi ya Mungu na utatembea sawa na mapenzi ya Mungu anavyotembea.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Sijui tuko pamoja siku ya leo, asubuhi ya leo.
Amen.
Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 15 mpaka 17. Nisomee hapo na kwenda kumaliza. Kwa hiyo upendo unaenda na mawasiliano.
Yohana,
Yohana sura ya 14 mstari wa 15 mpaka wa 17. Upendo unaenda na mawasiliano. Mtu unayempenda utawasiliana naye sana, utakuwa connected naye kwa sababu ya mawasiliano uliyoyajenga.
nitasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Mkinipenda mkazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba,
Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba,
naye atawapa msaidizi mwingine,
naye atawapa msaidizi mwingine,
ili akae nanyi hata milele.
ili akae nanyi hata milele.
Ndiyo Roho wa kweli,
Ndiye Roho wa kweli,
ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea,
ambao ulimwengu hauwezi kumpokea,
kwa kuwa haumwoni wala haumtambui,
kwa kuwa hauoni wala hautambui,
bali ninyi mwamtambua,
bali ninyi mwatambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu.
Maana yake ni Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Mungu anapenda kuwa connected na mwanadamu, na ili awe connected akamleta Yesu akamtambulisha. Na Yesu alipoondoka, Yesu akasema hapana, lazima yawepo mawasiliano. Akatengeneza kodi ya mawasiliano, namba za mawasiliano, akatengeneza namna ya kuwasiliana na Mungu, namna ya kuzungumza na Mungu. Akasema mkinipenda mtashika amri zangu, nami nitawapa msaidizi. Huyu msaidizi atakaa na ninyi milele. Maana yake ukikombolewa, Roho Mtakatifu anakaa na wewe milele.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Roho Mtakatifu haondoki kwa mwanadamu, bali mwanadamu anaacha kumtumia Roho Mtakatifu katika maisha yake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wanasema huyu Roho Mtakatifu alimwacha. Katika Agano la Kale Roho Mtakatifu alikuwa anakuja na kuondoka. Agano Jipya Roho Mtakatifu amekuja na kukaa ndani mwako. Yuko ndani mwangu Roho Mtakatifu.
Amina.
Yale ninasema ni yale Mungu anataka uyasikie leo.
Amen. Amen.
Anasema leo ukimtii Roho Mtakatifu maisha yako yatabadilika.
Amina.
Ukikubali kumuhusisha Roho Mtakatifu maisha yako yamebadilika.
Amen.
Watu wengi hawamuhusishi Roho Mtakatifu katika maisha yao, na mawasiliano yao na Roho Mtakatifu ni madogo sana.
Amina.
Hata kunena kwa lugha hawawezi, hawazungumzi wala hawamuhusishi Roho Mtakatifu. Wanasoma Biblia kwa akili zao, wanaitafsiri kwa akili zao. Lakini Biblia inasema msizitegemee akili zenu, si ndio? Maana yake unahitaji Roho Mtakatifu afasiri ya Mungu juu ya maisha yako.
Amina.
Yeye anajua lugha ya Mungu, yeye ndiye anayezungumza lugha ya Mungu.
Amen.
Akiwa ndani mwako atafunua yaliyo ya Mungu kwako. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na usipomhusisha anakaa kimya. Roho Mtakatifu usipomhusisha ni kama best man. Kwenye harusi kuna mabest man, si ndio? Mabest man kazi yao ni kumsaidia bwana harusi atembee vizuri, wanamkumbusha, wanampa maamuzi, bwana hapa tembea vizuri, hapa kiatu chako kina jasho au unatoka jasho, wanamfutafuta. Ndio kazi ya nani? Ya best man. Haleluya. Ni kumsaidia mwenye harusi kufanikisha harusi yake, si ndio?
Amen. Amen.
Roho Mtakatifu anasaidia maisha yako ili safari yako ya mbinguni iwe ya mafanikio kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Usipomshirikisha utaenda, lakini utaenda kwa kupigana, yani kwa maumivu makubwa sana. Na mbinguni utaingia huku una POP. Kuna watu wataingia mbinguni wana POP, maana yake wamepigwa sana hapa duniani, wamegaragazwa na ibilisi hapa duniani. Na wengine wamekubali wakabeba msalaba, wakasema huu ndio msalaba wangu. Anayachukua magonjwa, anasema huu ni ugonjwa wa babu yangu na babu yangu na bibi, kwa hiyo na mimi nimerithi. Huu ni ugonjwa wa babu, ni wa kwangu. Ukiurithi maana yake ni kwamba umeukubali uwe wa kwako. Ukiukataa leo, Bwana anakuponya kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Wako watu wamekubali kubeba vitu vingine, wamekubali kujiungamanisha na madhabahu nyingine za giza kwa sababu ya kujua ama kutokujua.
Amen.
Lakini leo yuko Roho Mtakatifu anakutoa mahali uliko, anakupeleka mahali pa baraka, anakupeleka Sayuni yako, anakupeleka Kanaani, anakupeleka sehemu yenye faraja, anakuinua tena, anakupeleka kwenye nchi ya asali na maziwa, na utaishi kwa furaha tena, na hautakuwa na huzuni tena.
Amen. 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 Amina. Amen. Amen.
Amani ya Mungu na itajaa kwenye nyumba yako.
Amen.
Kuanzia saa hii natamka maisha yako yamebadilika tena kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hautakuwa vile ulivyo tena siku ya leo.
Amina.
Roho Mtakatifu namtamkia na kutamkia leo, Roho Mtakatifu aseme na wewe.
Amina.
Ninatamka leo Roho Mtakatifu azungumze na maisha yako. Roho Mtakatifu akuinue tena kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Maisha yako yakabadilike, usiwe yule yule wa kwanza.
Amen.
Ukawe mtu wa tofauti tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Mshirikishe Roho Mtakatifu, utaona mabadiliko kwenye maisha yako.
Amen.
Mahusiano yanajengwa na mawasiliano.
Amina.
Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Watu wanaopendana, mimi nakumbuka wakati wa chuo, unakuta vijana walikuwa wanapita wana simu, anaongea na simu, anachoka, anaenda kwenye kitanda, anaifunga na rubber band, anafunga na uso, anaendelea kuongea, chaji ikiisha kwenye simu, anaunganisha moja kwa moja kwenye mtandao, kwenye sehemu ya kuchaji, anaendelea kuongea usiku wa achoki. Inafika muda wanaanza kusema ehe, ehe, mambo, wanarudia na wewe mambo, ehe, vipi huko, na huko, vipi, wamekosa hadi maneno ya kuongea kwa sababu wanaongea sana, wanaongea sana, wanaongea sana sana. Lakini wana wa Mungu hawaongei na Mungu sana, wanataka wakiwa na shida Mungu atokee tu akusaidie. Mungu akusaidie kama hauna mawasiliano mazuri na yeye.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Leo atakusaidia kwa sababu umefungua moyo wako. Fungua moyo wako leo na Mungu atakusaidia kwa jina la Yesu.
Amen.
Fungua moyo wako na Mungu atakuinua tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Jiungamanishe na madhabahu ya njia ya ushindi na Mungu atakuinua tena. Na Mungu atabadilisha maisha yako.
Amen.
Ninakutabiria maisha yako, utamaliza mwaka kwa staili ya tofauti.
Amen.
Utamaliza kwa ushindi kwa jina la Yesu.
Amen.
Utafunga mahesabu yako vizuri mwaka wa 12.
Amen.
Mwezi wa 12 utafunga mahesabu vizuri.
Amen.
Utafunga mahesabu yakiwa yamekamilika kwa jina la Yesu.
Amen.
Hakuna kitakachopelea kwa jina la Yesu.
Amen.
Haijawa mpaka imekuwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Tutazungumza leo mpaka imekuwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Tunamwambia shetani hajasema mpaka aseme.
Amen.
Halo, mpaka aseme huko aliko, maana kipo kivumbi cha Roho Mtakatifu kinaenda kutifuatifua meza za kuzimu kwa jina la Yesu.
Amen. Amina. Amen.
Zinaenda kuharibu kila nguvu za giza kwa jina la Yesu.
Amen.
Mpaka apige kelele ibilisi mahali aliko. Na hajasema, atasema tu mahali aliko.
Amen. Amen.
Atakimbia mwenyewe kwa jina la Yesu. Na kutamkia mafanikio kwa jina la Yesu.
Amen.
Na kutamkia baraka mpya kwa jina la Yesu.
Amen.
Na kutamkia nyota yako ing'ae kwa jina la Yesu.
Amen.
Na kutamkia kuinuliwa tena kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Maisha yako yamebadilika kuanzia sahihi. Na kutamkia ugonjwa unaokusumbua unatoweka sahihi.
Amen. Amen.
Yale mateso yanayokusumbua yanatoweka sahihi.
Amen.
Laana zinazokutesa na zinajirudia zinatoweka kwa jina la Yesu.
Amen.
Yale yaliyokutesa leo yanatoweka kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninatamka kwa jina la Yesu, hakuna pepo litakalosimama kwenye njia yako.
Amen.
Watakaoweka mitego wataingia wao kwenye mitego hiyo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Waliokutega wewe watadumbukia wao kwenye hiyo mitego.
Amen.
Haleluya. Kuna watu hawapendi watu wengine wafanikiwe.
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Akiona mnafanikiwa, ukiposti kidogo unafanikiwa, basi anaenda kuloga. Mwingine anaenda kusemea mabaya, mwingine anaenda kutifuatifua ndoa yako, mwingine anaenda kuharibu maisha yako.
Lakini yuko Mungu aliye hai, na achilia ulinzi wa Mungu katika ndoa yako, kwenye maisha yako, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako.
Amen. Amen.
Na achilia ulinzi wa Mungu kwa kile unafanya kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Kazi yako haitanyang'anywa, hutanyang'anywa nafasi yako, hautanyang'anywa biashara yako.
Amen. Amen. Amen.
Roho ya chuma ulete na iondoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Utafanikiwa tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila kilichoibwa kinarejeshwa kuanzia saa hii kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Imarisha mahusiano yako na Mungu, hata lugha yako itabadilika.
Amina.
Mtu unayempenda unaongea vyovyote, si ndio? Si ndio?
Ndio.
Na unayempenda hautafuti maneno ya kuongea naye. Hata ukiwa na shida unamwambia oya, nipatie hapo 500,000, si ndio? Lakini ambaye hauna mawasiliano na mahusiano mazuri unaanzia mbali, si ndio? Utaanzia, unajua dada, huko mvua inanyesha. Inanyesha. Vipi huko mazao yanapatikana patikana? Ndio. Vipi hali ya chakula huko? Iko safi. Vipi uchumi unauonaje? Yaani anavyojieleza wewe ndio unatafuta namna ya kuweka ombi lako hapo la fedha, si ndio? Kwa sababu hauna mahusiano mazuri. Na watu wengine ndio maana wanakuambia ukitaka kuongea na Mungu anza kumsifu sifu kwanza, maana huna mahusiano naye mazuri. Haleluya.
Amen.
Anza kumpraise praise kwanza, anzia na wimbo wa kuabudu, mwanzie mbali. Yaani Mungu mwanzie mbali. Yaani wewe mtengeneze Mungu kwanza. Kama una mahusiano mazuri na Mungu hakuna lugha ya kutumia. Unamwambia Baba nipatie hiki. Baba nipe hiki. Baba naamuru hiki hapa kifanyike kwa jina la Yesu. Haleluya. Na kinakuwa mara moja kwa sababu ya mahusiano mazuri yako na Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yale mahusiano mazuri na Mungu ndio yanakufanya uzungumze na Mungu vizuri. Na Roho Mtakatifu anafunua ni lugha gani utazungumza na Mungu.
Amen. Amen.
Ukiwa na mahusiano mazuri, lugha yako na Mungu ni tofauti na watu wengine.
Amen.
Hakuna atakaye kufundisha kuomba, maana wewe una mahusiano mazuri na Mungu, unajua lugha ya Mungu na utaitamka lugha ya Mungu na utashangaa unafanikiwa sana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu ambaye hauna mahusiano mazuri naye ni ngumu sana kumuomba chochote. Lakini uliye na mahusiano naye mazuri, hata iwe saa 9 usiku, unajua ukimpigia simu atapokea, si ndio?
Amina.
Na atakusaidia hata kama kuna shida. Na mwingine hauna haja ya kumweleza una tatizo gani. Ukisema nisaidie, hapo hapo anakusaidia, akuulizi una shida gani. Maana mnafahamiana, mna mawasiliano mazuri, mnaongea vizuri, ni watu ambao mmeshibana. Shibana na Mungu leo na maisha yako yatabadilika kwa jina la Yesu.
Amen.
Na maisha yako yatakuwa ya tofauti kwa jina la Yesu.
Amen.
Kile nabii anasema leo, maisha yako yatainuliwa tena.
Amen.
Ukishibana na Mungu vile anavyomtuma nabii wake akisema kwako, imekuwa saa hiyo.
Amina.
Imekuwa kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Baraka zimekuwa kwako kwa jina la Yesu.
Amen.
Amani ya Mungu imekuwa kwako kwa jina la Yesu.
Amina.
Hautabaki ulivyo kuanzia leo kwa jina la Yesu. Na kutamkia kuinuliwa tena kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mwaka huu ni mwaka wako kwa jina la Yesu. Biashara yako inafufuliwa tena.
Amen.
Mahusiano yako yaliyokuwa yamekufa yanafufuliwa tena.
Amen.
Biashara yako na uchumi wako unafufuliwa tena.
Amen.
Pale palipokuwa pameharibika panarejeshwa tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Afya yako inafufuliwa tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea kufufuo mpya kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Tusimame wote mahali uliko. Mungu ananiambia siku ya leo, anasema nimwambie mtu mmoja siku ya leo aliyekuwa anaishi kwa huzuni kwamba kuna jambo la tofauti linakwenda kutokea. Maisha yake yanaenda kugeuzwa tena. Kuna ndoto mbaya alikuwa anaota na amekuwa akiota halali usingizi. Kitanda chake ni kama ametaka kukikimbia kwa sababu ya kusotwa na kusetwa na ibilisi kwa njia ya ndoto chafu, ndoto ambazo zimetesa maisha yake. Mungu ananiambia mahali aliko, Mungu anauisha tena. Hataona tena ndoto hizo. Hutaona hizo ndoto kwa jina la Yesu. Hutaona tena ndoto mbaya kwa jina la Yesu.
Amen.
Ziko ndoto za Mungu zinakuja kwa ajili yako, na shetani hawezi kuziona ndoto za Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mungu ananiambia tena leo kuna mtu mwingine anaumwa, amekaa kitandani kwa miezi 7 mfululizo, amepelekwa hospitalini na akarudi tena, akaamua kuwekwa nyumbani tu, anakiona kifo kinakaribia. Lakini Roho wa Mungu ananiambia mahali uliko, Inuka kwenye hicho kitanda kwa jina la Yesu.
Amen.
Uzima unakujia kwa jina la Yesu.
Amina.
Nyanyuka mara moja kwenye hicho kitanda kwa jina la Yesu.
Amen.
Uzima unakuijia saa hii kwa jina la Yesu.
Amen.
Roho wa Mungu ananiambia leo anabadilisha magonjwa hayo, anayakomesha kuanzia saa hii.
Amen.
Yanakoma kuanzia saa hii kwa jina la Yesu.
Amina.
Magonjwa yote yaliyokutesa yanakoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Yale mateso yaliyokutesa yanakoma tena kwa jina la Yesu. Ananiambia nyanyuka kwenye hicho kitanda. Nyanyuka saa hii, nyanyuka saa hii. Uzima umefika katika nyumba yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Roho wa Mungu ananisihi tena. Nataka kumaliza lakini Roho wa Mungu ananisihi tena, anasema niseme maneno haya. Kuna mtu amekimbiwa na mume wake. Huu ni mwaka wa 7. Na mume wake anaitwa Joseph. Huu ni mwaka wa 7. Namrejesha kwa jina la Yesu.
Amina.
Ananiambia wiki hii aishi mpaka amerejea. Wiki hii aishi amerejea.
Amen. Amen.
Ninamuita mahali aliko Joseph, unanisikia? Rudi kwa mke wako sahihi kwa jina la Yesu.
Amen.
Unarejea sahihi kwa jina la Yesu.
Amina.
Nyosha mikono yako nipate kuomba. Nataka niombe mahusiano yako yaimarike, mahusiano yako na Mungu. Mahusiano mazuri yanatambulishwa na mawasiliano ya mara kwa mara. Na watu wanaoongea pamoja wanakuwa connected. Ndio maana ukitaka kuwa connected na Mungu, ongea sana na Mungu. Ukitaka kuwa connected na nguvu ya Mungu, lazima utenge muda wa kuongea sana na Mungu. Lazima utenge sana muda wa kusema na Mungu binafsi, si kanisani, hata iwe nyumbani, hata iwe kwenye gari. Zungumza na Mungu kwa njia ya kusoma neno, kwa njia ya maombi, kwa njia ya kutafakari. Ziko njia nyingi. Ukishindwa, weka earphone kwenye masikio yako, sikiliza, jifunze. Utaona nguvu ya Mungu ikitembea juu ya maisha yako. Kuna mengine ya kuombea, mengine sio ya kuombea, yanatoka tu yenyewe kwa sababu ya mahusiano mazuri. Wanasema ukikaa karibu na ua la rose utanukia hilo ua, si ndio? Ukikaa karibu na Mungu, nguvu ya Mungu itaonekana juu ya maisha yako. Haleluya. Nyosha mikono yako, nataka niombe pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu, siku ya leo yako mahusiano yaliyoharibika kati ya mume na mke, kati ya baba na watoto, kati ya watoto na watoto, kati ya ndugu na ndugu, kati ya ukoo na ukoo, kati ya nchi na nchi, na iuisha kwa jina la Yesu. Yako mahusiano ya watu kwenye ndoa zao ambao wamemaliza mwaka wa 10 sasa, hawalali kitanda kimoja, hawaishi pamoja, wanakaa hawana furaha. Na uisha ndoa hizi kwa jina la Yesu. Na uisha mahusiano yao kwa jina la Yesu. Wako watu ambao wamemsahau Mungu kwa namna yao, na warejeza kwa jina la Yesu. Na warejesha kwa uwepo wa Mungu kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ikatembee juu yao. Neema ya Mungu ikatembee juu yao. Uwepo wa Mungu ukatembee juu yao. Wakakutane na Mungu siku ya leo. Wakutane na uwezo wa Mungu kwa jina la Yesu. Ninavunja kila kazi ya ibilisi, mapepo na uchawi waliovunja na kuharibu mahusiano haya, na waharibu wao kwa jina la Yesu. Kila kazi walizozifanya ninazivunja kazi za ibilisi kwa jina la Yesu. Natamka sahihi uzima, uponyaji, amani na furaha vikadhihirike kwenye familia zenu kwa jina la Yesu. Furaha ya kuinuliwa ikadhihirike kuanzia sasa. Maana Mungu anasema hata sasa hujaomba, ombeni nanyi mpate, ili furaha yenu ipate kutimilika. Na ombea maisha yako ili furaha ya Mungu ikatimilike kwako kwa jina la Yesu. Naachilia kibali cha Mungu sahihi. Naachilia uwezo na upendeleo wa Mungu sahihi. Vile unafanya ikawe na kibali cha Mungu. Mikono yako, kazi ya mikono yako ikawe na kibali cha Mungu. Biashara yako ikawe na kibali cha Mungu. Mahali uliko ikawe na kibali cha Mungu. Ndoa yako ikawe na kibali cha Mungu. Mahali unatembea ukawe na kibali cha Mungu. Mahusiano yako yakawe na kibali cha Mungu. Ninawisha na kurejesha baraka na maarifa, Upendeleo wa Mungu kwenye familia yako, kwa watoto wako, kwa wajukuu zako, kwa ukoo wako. Kibali cha Mungu kisimame na wewe. Uponyaji wa Mungu kadhirike sahihi. Kila magonjwa yaliyokutesa hama kuanzia sahihi. Kila mateso, kansa, ukimwi, magonjwa ya kila namna na yabatilisha kwa jina la Yesu. Pokea uzima sahihi. Pokea uponyaji sahihi. Pokea amani sahihi. Pokea kibali sahihi. Pokea uzima sahihi. Pokea amani sahihi. Pokea upendeleo sahihi. Pokea uponyaji sahihi kwa jina la Yesu nikiomba na kushukuru. Na wote tuseme amen. Chapia Yesu makofi yako. Sio mimi ninaye ishi, bali Kristo ndani yangu. Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Sio mimi,
Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu.
bali ndani yangu.
Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu.
Sio mimi ninayeishi, bali Kristo, bali ndani. Nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Mwenye nguvu kama zako hakuna.
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Oh, twaimba hakuna,
Mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana,
hakuna. Kama una sadaka yako unataka kumtolea Mungu, kama unataka kupatina na huduma hii ya njia ya ushindi, na kama unataka kuinua kazi ya Mungu iwafikie wengi, unaweza ukatuma sadaka yako kwa namba hizo ambazo zimeandikwa hapo chini.
kama wewe, kama wewe hakuna mwingine
Lakini pia unaweza ukatuma mchango wako kwa ajili ya Injili, kuipeleka Injili wafikie mataifa mengi kwa njia ya mtandao, kwa njia ya mikutano na semina mbalimbali ambazo ziko katika kanisa hili la Njia ya Ushindi.
kama wewe,
Kama una sadaka yako ya uwakili, unaweza ukaleta sadaka yako ya uwakili hapa mbele. Una sehemu yako ya 10, unaweza ukaileta mbele na Mungu atakuinua sana. Mungu anasema anabariki kazi ya mikono yetu. Kwa hiyo Mungu akikubariki ni lazima umshukuru. Yesu akasema baada ya kuwaponya wale wakoma 10, akasema wako wapi wale kenda? Maana waliponywa wote, akarudi mmoja kumshukuru. Kwa hiyo ni muhimu kumshukuru kwa sadaka yako, kwa mali zako, kwa vitu Mungu amekubariki navyo. Ndivyo unavyoweka ulinzi. Nami nitamkemea anayekula, anayeiba mali na fedha zako kwa jina la Yesu.
kama wewe Bwana.
Karibu na ulete sadaka yako. Nyosha mkono wako nipate kuomba mali uliko. Kama fedha iko kwa simu, nyosha simu yako, nitaiombea na utatuma pesa hiyo kwa namba hiyo ambayo imeonyeshwa hapo kwa skrini. Haleluya. Baba, ninaombea wako watoto wako wameleta mbegu zao za kupanda, sadaka zao za shukrani, matoleo yao ya kazi za mikono yao. Mungu umesema utabariki kazi za mikono yao. Baba, kawabariki kwa jina la Yesu. Bariki biashara zao, bariki mashamba yao wanaolima, bariki mifugo yao wale wanaofuga, ili katika meza yako wakalete mifugo, ili katika meza yako wakalete mazao wale wanaolima, ili katika meza yako wakalete fedha wale wanaofanya biashara na kufanya kazi. Bariki kazi zao, wapandishe vyeo wale ambao wanafanya kazi, Wainue kwa fedha zao wakapate bonus nyingi kwa jina la Yesu. Wapandishe cheo wakapandishwe na fedha zao na mishahara yao ikaongezeke kwa jina la Yesu. Wale wanaofanya kazi na achilia kibali katika jina la Yesu. Wale walionyoosha mikono yao, walioko machumbani mahali popote, walionyoosha simu zao, maana kwa simu zao watatuma fedha hizi kukuinua wewe Mungu uliye hai. Wabariki kwa kazi ya mikono yao, ili Mungu waone hakika ni wewe Mungu umewasikia maombi yao kupitia sadaka zao, kupitia dhabihu zao. Umesema utafungua milango ya mbinguni nao utawabariki sana. Baba, ukawabariki kwa dhabihu hizi katika jina la Yesu nikiomba na kushukuru. Na wote tuseme amen.
Amen.
Karibu praise team. Unaweza ukaleta sadaka yako na unaweza ukatuma sadaka yako kwa njia ya simu. Praise team, karibu.
Oh, sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie Bwana.
Angalia,
Oh, sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie Bwana.
angalia,
Oh, sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie Bwana.
angalia,
Oh, sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie Bwana. Oh, sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie Bwana.
angalia Bwana,
Baba, tuangalie Bwana.
angalia Bwana,
Oh, tuangalie Bwana.
angalia Bwana,
Baba, tuangalie Bwana.
angalia,
Oh, tuangalie Bwana.
tuangalie Bwana,
Oh, tuangalie Bwana.
tuangalie Bwana, tuangalie Bwana.
Oh, tuangalie Bwana.
Nitaomba. Nataka nikuombee wewe mahali uliko nyumbani na uliyeko mahali hapa, wewe unayetutazama live pia nataka nikuombee, lakini nikukumbushe kwamba Jumapili ijayo tuna somo la asubuhi saa 3 kamili, saa 4 mpaka saa 5. Tuna somo la siri za ufalme wa Mungu. Hakikisha umejiungamanisha, au unaweza ukafika kanisani moja kwa moja kupata mafundisho za siri za ufalme wa Mungu, kupata mafundisho ya siri za ufalme wa Mungu, God's Kingdom Secrets, kupata kujua siri za Mungu, lakini pia kuhudumiwa kwa njia ya ufunguliwa au deliverance katika ibada ya mchana ambayo inaanza saa 5 mpaka saa 7. Kwa hiyo usiache kutufuatilia katika mitandao, usiache kutufuatilia mahali ulipo. Connect live na nguvu ya Mungu itakufikia mahali ulipo. Mungu anatembea na wewe, Mungu aangalie umbali, vile ukisikia na kupokea, Mungu atakuponya. Nataka niombe na wewe kwa jina la Yesu. Asante Baba kwa sababu ni mwema. Ninakushukuru kwa sababu ulikwisha kutenda hata kabla sijaomba. Ninaomba kwa sababu nataka watu hawa watambue wewe ni Mungu unayesikia, na umesikia maombi yao, na umesikia vilio vyao, umewafuta machozi yao, umefuta vilio vyao kwa jina la Yesu Kristo. Natamka baraka wiki hii ikawe ni wiki ya mafanikio. Naitamkia baraka wiki ya Jumatatu, siku ya Jumatatu, siku ya Jumanne naitamkia baraka, siku ya Jumatano naitamkia baraka, siku ya Alhamisi naitamkia baraka, siku ya Ijumaa naitamkia baraka, siku ya Jumamosi naitamkia baraka, na siku ya Jumapili naitamkia baraka. E Mfalme, Baba wa mbinguni, sema na watu hawa sahihi, ukasikie maombi yao, ukawafute machozi, vinywa vyao vikatoe shuhuda ya matendo makuu ambayo umeyatenda sahihi. Kuanzia saa hii nikiomba na kushukuru katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Mungu akubariki sana.